Bana, kwenye mchezo wa Simba hapa KMC Complex akitoa sare na wanayanga nao walikuwepo, huenda wamefurahishwa kwa namna fulani kwa haya matokeo. Mambo?
Poa sana.
Tuko vizuri?
100% nimeenjoy ball.
Umeenjoy ball na matokeo
Ukiwa na senior team alafu unakuja kucheza na mtu kama Coast, unakuwa overconfidence. Lazima ulale na viatu usiku. Yaani ni lazima ulale na viatu. Tukishatokea kwenye mechi ya leo, kwanza niwapongeze Coastal Union. Kuanzia mpira unavyoanza dakika ya kwanza walikuwa wanawaheshimu Simba Sports Club. Tunaona hawakuingia kwa kupaki basi, lakini walikuwa wanasoma mchezo wao. Waliadhibiwa magoli mawili kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili walikuwa wamejiswitch, wakawa ni watu tofauti. Waliingia wakiwa wanafanya mid block, walikuwa wanatumia viungo na sio wings lines zao kupandisha timu. Ni kitu ambacho kilikuwa kinawavuruga Simba. Na Simba walipoteana kabisa baada ya Debora Fernandes kutoka. Though naye pia hakuwa na mchezo mzuri siku ya leo, na nilisema Simba kuna jitihada ya mchezaji mmoja mmoja. Bado Simba ile wanaotaka kuisifia kama timu bado hawajaipata. Tunaangalia Debora Fernandes ya kuwa na mchezo mzuri au hakuwa na mchezo mzuri, pamoja na Kibu Dennis ya kuwa na mchezo mzuri. Mutale tushamzoea ni machachari tu, lakini hana chochote, hana hatari yoyote kwenye lango la mpinzani. Kwa hiyo tunaona wachezaji hao wanne wamepoteana, timu ikawa imekatika. Kocha alipokuja kufanya bara ni kumtoa Debora Fernandes, though alikuwa na mchezo mbaya, lakini alikuwa anaweza kuhimili eneo la kati. Alikuwa anaweza kuanzisha mashambulizi, leo kwenye blocking alikuwa ni mbovu. Kwa hiyo nao ikawa ni advantage kwa Coastal Union kutumia viungo wao kupandisha timu na wakapata faida. Wewe ni kipa, una bad communication na backline zako. Kwa nini ugawe goli akati tunajua kwamba wewe ni bubu? Yaani unagawa goli, wewe ni bubu. Huwezi kumuita Hamza rudi, huwezi. Huwezi kumwambia Chemalon rudi. Wanapanda wote kama manyumbu, wanarudi wote kama manyumbu. Coastal walifanya tu attempt za kuchop zikawa ni shoot off target. Kamara hakujifunza kabla wao ku attempt ile ya tatu na ikawa ni goli. Akajisahau pia, akapiga tena la pili ikawa ni goli. Kwa hiyo usimdharau usiyemjua. Na kinachowaponza niseme kwa ukanda wa Tanzania, kuwapa ufalme sana foreigners kuliko wazawa. Leo hii yale magoli angefungwa Ali Salim, KMC pangechimbika.
au Manula?
Angefungwa mzawa yoyote, KMC pangechafuka. Lakini kwa sababu ni Kamara, watu wote wako kimya. Huwezi kugawa goli. Unaona kabisa backline zako zote zimepanda. Huna mtu wa kuja kufanya cover up ya kwako nyuma. Kwa nini ugawe goli? Kwa mimi credit inaenda kwa Coastal Union. Yeah.
Unawapa credit.
Credit kabisa.
Unawatabiria nini sasa Simba kwa hiki walichokipata na mchezo ambao unafuata? Bila shaka ni dhidi ya Young Africans kama mtani wake wa jadi.
Leo nawauliza, sisi tulipiga kimoko kimoko kimoko, wametupa wao kimoko steam. Tukawaambia ipo siku mtalitamani goli moja na sio pointi tatu. Tulisema hicho kitu kikaja kuwa proved kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Kelele nyingi sana, au wakati wa mfukoni na kibuta akaambia mimi ni Congolese, cheza mpira na mimi nifanye blocking. Tukaona wakaambulia goli moja, kelele zikawa nyingi Dodoma nzima. Tukaambia hapo vipi? Ladha point tatu mmeipata? Wakasema ndio. Leo kimya. No clean sheet, no 3 points.
Inakaaje hiyo?
Alafu kuna vitu ambavyo wachezaji wanatumia mind game kuwavuruga. Leo hii Matapi anawavuruga kupitia taulo, na wao kama manyumbu wote wanaanza taulo taulo taulo. Hiyo ni game mind. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo kubali opponent wako kakuzidi. Alafu sasa hivi nilisema utaanza kusikia kelele za GSM. GSM kaeka hela timu 7, GSM kafanya hivi, lakini wakati wako vizuri kwenye form hukusikia GSM. Na tunawaambia walichokipata leo wake up call kuelekea dabi. Young Africa hatujisifu dabi kwenye mic. Tushatoka kuongelea dabi kwenye mic. Sisi tunawaambia sisi ni wageni waalikwa. Young Africa this derby ni wageni waalikwa. Watupeleke hata Mozambiki tutashinda.
Mimi nikushukuru sana na kila la heri. Sawa.